Asante sana. Kwa hiyo nitaanza kuhusu maendeleo ya biashara, na nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti ambaye ni Mheshimiwa Waziri pia amezungumza katika hotuba yake. Nitasema kwa sekunde chache. Afrika ina nchi 15 ambazo hazijapakana na bahari. Katika hizo nchi 15, 6 zimepakana na Tanzania. Yaani hakuna nchi ya Afrika ambaye iko baharini, yani a coastal country, ambaye imepakana na nchi nyingi ambazo hazina mpaka na bahari kama Tanzania. Kwa maana ya kwamba rasilimali kubwa tulionayo Tanzania kuliko rasilimali yoyote ni nafasi yetu ya kijiografia. Nikawa na mtu sasa na mtu ambaye umejenga nyumba njia panda au nyumba yako iko njia panda. Manake lazima uanzishe duka, lazima uanzishe mgahawa, huwezi kuruhusu watu wanapita kwenda kununua kwingine kama njia ya kwenda kwao ni kwako. Hiyo ndio fursa kubwa kuliko zote tulizonazo kama Tanzania. Tukiangalia jinsi ambavyo biashara imekwenda au inakwenda Tanzania katika miaka kadhaa iliyopita. Umeona ilipofika mwaka 2015-16 ndio tuli export, tuliuza nje mazao yale ambayo tunasema mazao ya kila traditional, mazao ya asili na mazao yasiyo ya asili kwa kiasi kikubwa, alafu tukashuka, lakini sasa tumeanza kupanda tena kidogo, hasa ilitokana na mauzo mengi sana ya dhahabu mwaka 2015 kwenda 16. Lakini inamaanisha kwamba tuna fursa ya kuuza zaidi. Kwa kama watunga sera tuangalie ni nini zaidi tufanye, hasa ukiangalia kwa mfano ile nani ya blue ambayo ndio tunasema mazao ya asili, tumeanza kupanda. 2015 ilikuwa 764 milioni, 2016 ilikuwa 866 milioni, 2017 kwenda 18 imekuwa dola bilioni 1.1 na nusu. Kwa hiyo unaona hii trend inapanda, kwa maana kwamba tuna uwezo yale mazao ya asili kuendelea kuyauza kwa juu zaidi. Ukiangalia soko la SADC, tumekuwa na trade surplus, kwa maana kwamba tunachokiuza kwenda SADC ni kingi zaidi kuliko tunachokinunua kwenda SADC. Kwa maana kwamba SADC pia ni fursa kubwa kupitia mpaka wetu wa Zambia kwenda kuuza vitu vyetu kwenda soko la SADC. Na mnunuzi wetu mkubwa namba moja wa vitu katika soko la SADC ni Afrika ya Kusini. Sasa tuende kwenye eneo la Afrika Mashariki. Hii inaangalia biashara ndani ya Afrika Mashariki. Na nashukuru Mheshimiwa Waziri ulisema tukizungumzia biashara ya Afrika Tanzania, ukweli ni kwamba tunaangalia biashara ndani ya Afrika Mashariki na ndani ya SADC, na tunavyozidi kwenda tunaenda katika hiyo kama ulivyosema Africa Free Continental Trade Area. Angalia mstari wa blue. Mstari wa blue ni nchi ya Uganda. Kwa miaka mitano mfululizo kwa wastani inazidi kuuza zaidi kutoka kwenda nchi ya Afrika Mashariki. Exports, yani Uganda anapomuuzia Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi, anaonekana anafanya biashara zaidi. Wakati Kenya, ule mstari ambao ni watatu wa rangi ya kijivu, Kenya anaonekana eneo kuuza kwake eneo la Afrika Mashariki kunazidi kupungua. Kwa hiyo mtu mimi ambaye hapa nchi ambaye ninaiogopa hapa ni Uganda. Uganda anaonekana anazidi kuliteka soko la Afrika Mashariki mwaka hadi mwaka. Na sisi tunaliteka kama nchi, lakini tungeweza kufanya zaidi. Tanzania kwa mwaka 2016 tuli export bidhaa zenye thamani ya shilingi milioni 600, dola milioni 626. Lakini fursa iliyokuwepo katika Afrika Mashariki kwa Tanzania kuuza ilikuwa ni fursa ya kuuza bidhaa zenye thamani ya dola bilioni 1 milioni 640. Manake nini? Tungeweza kuuza karibu mara mbili na nusu zaidi ya tulichokiuza. Kwa hiyo kuna asilimia 162 ya fursa ambayo Tanzania hatukuichukua kuuza. Ukienda kwenye Afrika nzima tuliuza bidhaa zenye thamani ya dola bilioni 1 na milioni 500, lakini kulikuwa kuna fursa ya kuuza bidhaa zenye thamani ya dola bilioni 3 na milioni 300. Kwa hiyo kuna asilimia 110 ambayo tungeweza kuuza hatukuiuza. Wakati mwenzetu Uganda yeye alibakiza asilimia 42 tu kwenye soko la Afrika Mashariki na alibakiza asilimia 39 tu katika soko la Afrika nzima. Maana yake kuna fursa mwenzetu Uganda anaitumia zaidi na sisi hatujaitumia zaidi. Kwa hiyo nafikiri na tunachojaribu kufanya ni kusema tufanyeje ili tuweze kuikamata fursa, kwa sababu sifa ya fursa haipotei ila huwa inachukuliwa na mtu mwingine. Kwa hiyo ujumbe wetu kwenye hapo ni kwamba kuna fursa, lakini ili uweze kuzipata hizi fursa zote ni lazima tuangalie eneo la kisera, kisheria, kitaratibu, kimifumo, kimiundombinu Na pia eneo la uwezo wa wafanyabiashara au sekta binafsi kufanya biashara. Kwa hiyo tukizungumza, na nitazungumza kidogo TradeMark tunafanya nini kutafuta solution ya baadhi ya mambo ambayo tumeyazungumza. Kama nilivyosema sisi au kama alivyosema mheshimiwa mwenyekiti, sisi ni taasisi inaitwa TradeMark East Africa, tulianzisha mwaka 2010. Tuko katika nchi zote za Afrika Mashariki, lakini pia sasa tunafungua ofisi DRC, tumeshafungua ofisi DRC, tumeshafungua ofisi Ethiopia, tunafungua ofisi Lilongwe, Malawi, Lusaka na Maputo, kwa sababu pamoja na kwamba sio nchi za Afrika Mashariki, lakini zinafanya sana biashara na Afrika Mashariki. Hasa Malawi na Zambia na DRC zinafanya biashara sana na Tanzania. Ndio maana pia tumeona ni muhimu tufanye interventions kule kusaidia ziweze kufanya biashara kupitia Tanzania kwa kiwango kikubwa zaidi. Tunapata wapi fedha? Sisi tunafadhiliwa na wafadhili kutoka nchi mbalimbali, na wafadhili hawa wanatoka ni serikali ya Ujerumani, ni serikali ya Ubelgiji, ya Canada, ya Denmark, ya Finland, ya Netherlands, ya Norway, ya Ireland, ya pia Jumuiya ya Afrika, ya Jumuiya ya Ulaya, Uingereza na Marekani. Kwa hiyo wote hawa wanatupa hela sisi katika kutekeleza miradi mbalimbali. Kwa hiyo hata sisi kujaribu kuwezesha tunavyoweza kuwezesha ni kutokana na ufadhili ambao tunaopata kutoka hizo nchi ambazo zimetajwa hapo. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kuhakikisha Afrika Mashariki iliyo pamoja na inayokuza biashara na kukuza ustawi wa wananchi wa Afrika Mashariki, na tunafanya hivyo kwa kujaribu kufanya tunachoweza kufanya kuongeza biashara ndani ya Afrika Mashariki na kuongeza uwezo wetu wa kushindana kibiashara. Na malengo yetu ni kupunguza muda wa safari kutoka bandarini mpaka mpakani, kupunguza muda wa kuvuka mpaka, kuongeza thamani ya exports na kuongeza thamani ya biashara ndani ya Afrika Mashariki.